Nikusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Leo tunataka tujifunze kwamba uthibitisho wa kwamba kila unachokitaka kwa Mungu unacho ni huu. Wengi tunapokuwa katika Kristo bado tunakuwa na mategemeo ya kuwa na ahadi kutoka kwake. Lakini ahadi ukishaipata au yule uliyeahidiwa ukishampata, si ahadi tena, bali ni uhalisia. Maisha ya watu wengi leo wanaishi maisha yasiyo na matokeo, si kwa sababu Bwana hajasema na hataki kuwaonesha wema wake, ila wengi tunaishi katika hali inayotegemewa na wakati tupo kwenye hali yenyewe. Bwana alishatupa ahadi zote tunazozihitaji kama Wakristo. Kwa kazi yetu ni moja tu, kumpokea, kumwamini na kufanya kile anachokitaka kulingana na neno ili yale yafunguke. Kwa hiyo basi, Bwana haya ameshatupa. Cha kwanza, utukufu aliyopewa Baba alishatupa sisi. Soma Yohana 17:22, maandiko yanasema utukufu niliyokuwa nao nimewapa ninyi. Cha pili, ameshatupa tayari mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Luka 10:19, maandiko yanasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna chochote kitakachowadhuru. Tatu, nguvu za kuvunja silaha na kuhukumu kila kinywa na midomo inayotuhukumu. Isaya 54:17 anakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi wowote unaokuhukumu utahukumu wewe kuwa ni mkosa. Lakini ukisoma Isaya 8:10 anakuambia hivi kwamba watafanya shauri lakini halitathibitika, watanena maneno lakini hayatasimama. Kwa nini? Maana Bwana yuko pamoja nasi. Kusoma kitabu cha Yohana wa kwanza 4:4, maandiko yanaweka wazi kabisa kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko aliye duniani. Lakini ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 16, maandiko yameweka wazi kabisa kwamba walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Lakini kitu cha nne, mamlaka ya kufunga na kufungua chochote mbinguni na duniani, huu ufunguo umepewa. Soma Mathayo 18:18 mpaka 20. Maandiko yanasemaje? Kwambiaje, nimekupa mamlaka, chochote utakachokifungua duniani kitakuwa kimefunguliwa mbinguni. Na wanapokutanika wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo katikati yao automatically. Lakini 16, 18, 19 anakwambiaje? Wewe ndiye Petro na juu ya mwamba nimelijenga kanisa lako. Kwa hiyo na wewe pia kama ukiwa ni mtumishi au kama wewe ni muumini, wewe ni kanisa. Ina maana juu ya wewe Mungu amelijenga kanisa lake, wala milango ya kuzimu haipaswi kukushinda. Tano, ni nguvu ya kutenda miujiza chochote, kupoza wagonjwa, kufufua wafu, kutakasa wenye ukoma. Lakini pia amekupa mamlaka ya kuamuru chochote kikawa. Kusoma kitabu cha Mathayo 10:8 anakwambia pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, fukuzeni pepo. Nimewapa bure. Sio nitawapa, nimewapa bure, toeni bure. Marko 16:15, 18 anakwambia kwamba nendeni ulimwenguni kote mkawafanye wanafunzi wote kuwa watu wote kuwa wanafunzi wangu. Lakini pia akasemaje? Mtakula vitu vya kufisha, lakini mtakula. Ina maana ameshatoa hayo mamlaka, kila mtu anayo. Lakini ukisoma Yohana 14:12 anakwambia hivi kwamba ina maana ukiwa ni mtu utakayemwamini, ina maana ukimwamini kazi zote alizozifanya na wewe utazifanya na zaidi na kubwa kuliko. Lakini ukisoma Mathayo 21:21 mpaka 22 ameweka wazi kabisa. Amesema hivi kwamba ukimwamini hutofanya ishu ya mtini tu kukausha, bali hata milima utaikausha. Soma pia Marko 11:23 mpaka 24. Ndio maana pia akasema Mathayo sura ile ya 6:14 mpaka 15 akamwambia samehe usamehewe. Kwa kuna vitu vingi vyote vinavyomhusu Kristo Mungu alishatupa. Kwa hiyo tunaweza tuishi kuomba tukitegemea ahadi mpya, ahadi mpya, lakini uzima tunao mpaka sasa. Ina maana uzima alituahidi katika Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu tulishampata tangu karne ya 34 na 5.
Tangu enzi zile za mitume, maana Yesu Kristo alikufa karne ya 33 na nusu. Kwa hiyo tunaona mtume wa mwisho kufariki alikuwa ni Yohana karne ya 100. Tunaona wakina Paulo na Petro alikufa kwenye karne ya 68 baada ya Kristo. Sasa tangu enzi hizo Roho Mtakatifu ambayo ni ahadi ya uzima tunayo. Nakumbuka maneno ni roho na uzima, na Roho Mtakatifu ndo anayetia uzima. Maandiko yanasema roho ndiyo inayotia uzima, mwili haufai kitu. Maneno ya Mungu ni roho na uzima. Soma Yohana 6:63. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo amekuja kututia uzima. Kwa nini? Yule Roho aliyemfufua Kristo katika wafu, aliyemfufua Lazaro, yuko ndani yetu mpaka sasa. Ndiye anayehuisha viungo vyetu na miili yetu. Soma kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 11. Kwa hiyo kila ahadi unayo. Kwa hiyo ni wewe kufanya kile Yesu anataka, alafu moja kwa moja unafungulia poto ya kile unachokihitaji. Ndio maana hata kanuni za kupata vipawa ameshasema lazima tuwe na upendo. Tukiwa na upendo, ina maana vipawa vitafunguka juu yetu. Tukifanya kitu fulani kibiblia, na sisi tunafungulia kitu fulani kibiblia. Kwa mfano, ukisamehe, hapo hapo unasamehewa. Ukibariki, hapo hapo unabarikiwa. Ukiachilia, hapo hapo unaachiliwa. Ukisipowahukumu watu wengine, na wewe huhukumiwi. Kwa hiyo vitu vyote vipo kibiblia na vitu vyote vimeshafunguliwa na hakuna ahadi yoyote mpya kwa Mkristo. Kila kitu tunacho kutoka kwa Yesu, kwa sababu Yesu Kristo ndo mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu, na tumeshampata na yupo kwenye maisha yetu kupitia Roho wake Mtakatifu. Soma kile kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2. Nawapenda. God bless you. Be a shining star. In Jesus' holy name. Thank you.